Uzima wangu umekutana anakufa kwa ajili yangu, ilimpatia wokovu mwivi kule mtini, nami nisiyemtafuta inanisafisha. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu umekutana na kufa kwa ajili yangu. Aliyemlinda Yesu akiteswa, naye akamshuhudia wangu umekutana na kufa kwa ajili yangu. Nipe ulimi mpya Yesu wa kukuimbia, Baba yote tutamtukuza jina lake Yesu. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu umekutana na kufa kwa ajili yangu. Tazame Yesu mfalme wa amani, aliyeubeba msalaba bila aibu, aliacha furaha na utukufu, akanyenyekea mpaka mauti, na sasa ameketi mkono wa kuume kwenye kiti cha kifalme cha Mungu. Mfalme huyu alikukomboa kutoka mauti na kaburi, akakuvika taji ya neema na msamaha. Na hivyo Bwana yu karibu na wanyenyekevu wote wenye roho ya kutubu, anawasikiliza. Hivyo tumkaribie kwa unyenyekevu na kwa imani, tukiziungama dhambi zetu. Kifungu cha pale chini. Mimi mwenye dhambi natubu mbele zako, kwani mimi mwenyewe. Mungu mwenye enzi na mwenye rehema, yeye ametuhurumia akamtoa mwanawe pekee msalabani ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa ajili hiyo basi Mungu mwenyewe ametusamehe sisi dhambi zetu zote.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Uliyesulubishwa mtakatifu Bwanangu, uenga oshidani, uniombe mimi uliyesulubishwa mtakatifu Bwana. Tusikie somo la pili kutoka Injili ya Luka Mtakatifu. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Mzee aliyeandaliwa.
Kama lilivyoandikwa katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 4. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo haya hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa, muonye; akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe.
Hili ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu liwe taa na mwanga unaotumulikia popote tunapopita. Amen. Basi wakati huu tuungane na Wakristo wote ulimwenguni kukiri imani ya Kikristo, imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi. Na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tukae, tukaribishe kwaya. Karibu sana kwaya.
Sikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Tutaimba wimbo namba 90, Tini Mponya Alipoambwa, beti la kwanza na lile la pili. Tutakwenda kusimama. Namba ya 90, beti la kwanza na la pili. Tini mponya alipo, ndipo nimwombapo upozi, akaniokoa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Kiniamti wenye uchungu, ndipo nimwonapo upozi, mara mara kwa damu kaniosha. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, tene tene mponya alipowambwa, Mwana wa Mungu. Neno la Mungu ni kutoka kitabu cha Yoeli, Yoeli mlango wa pili mstari wa 12 hata ule wa 14. Yoeli mlango wa pili mstari wa 12 hata ule wa 14. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Amen. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa neema, ni siku nyingine tena mpya maishani mwetu ambaye amejaa fahari na kwamba ni neema kukutana nayo. Roho Mtakatifu Mungu wetu, tunakukaribisha tena, uwe nasi kama kiongozi katika majira haya ya Kwaresma, hasa tunapokumbuka safari ya Bwana wetu Yesu Kristo ya siku 40 nyikani, lakini pia sambamba na miaka 40 ya wana wa Israeli nyikani na maisha ya wana wa Israeli utumwani Misri kwa miaka 430. Yote yanatupa picha ya kwamba Mungu, tuwapo tabuni, Tuwapo rahani, unazidi kuwa Mungu wetu. Tumeanza majira haya kwa neema yako, ukatufundishe kwa maneno yako matakatifu kuyathamini na kuyapenda na kuyatumikia, ili tuvune baraka kwayo katika jina la Yesu. Amen. Tafadhali naomba mkae. Binafsi ni majira mapya kwangu hapa, na ni majira pia yanayonikumbusha wakati mwingine nikiwepo mahali pengine, nimepata nafasi ya kuwa msemaji wa kwanza kwenye majira haya, na hapa pia ninamshukuru Mungu kwamba Mungu amenipa hiyo neema kwangu kuwa msemaji wa kwanza katika majira haya ya Kwaresima. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili hiyo, na kwa ajili hiyo pia siachi kusema vile ambavyo niliwahi kusema mahali pengine, lakini la kutakuwa na vitu vya nyongeza pia kulingana na mazingira na tabia mahali husika. Hapa nianze kwa sisi sote tukumbushane juu ya majira haya ya Kwaresima yanahusiana na nini. Kimsingi hoja inabebeka na vitabu vya Agano la Kale pamoja na vichache vyake vitabu vya Agano Jipya. Lakini kubwa tukikumbushwa juu ya kutubu na kurejea kwa Bwana. Na tunapoanza leo hii tunazianza zile siku zetu 40 ambazo kwetu hapo mbeleni tumezieleza kuwa na mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu, lakini pia tumezieleza kuwa siku ambazo kila mmoja ana uhuru sasa wa kuona namna gani anaweza akazitendea haki siku hizi 40. Kwa msingi wa Biblia na bila kupindisha, tunahitaji kuzifunga zote. Lakini wakati mwingine tuna changamoto ya afya na mazingira na maisha. Basi katika hizo usiache hata moja kumwambia Mungu, nahitaji kukutana na wewe katika alama ya kufunga. Aidha, mwanzo wa kipindi hiki cha Kwaresima unabebwa na siku hizi 40, na mwisho wa kipindi hiki cha Kwaresima ni siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka kutoka wafu, ile siku ya Pasaka. Kwa maana hiyo basi ni kipindi kizuri ambacho tunaweza tukakitumia kukumbushana kama familia, kama kanisa, lakini pia kukitunza kama kipindi cha kalenda ya kanisa. Kimekaa pia kama maisha binafsi, lakini pia kimekaa kutimiza kalenda ya mwaka wa kanisa. Na kama tusomavyo katika maandiko matakatifu, tunakumbushwa Musa aliwaongoza wana wa Israeli jangwani kwa miaka 40. Lakini pia tukumbuke kwamba Musa huyu alikaa na wenzake toka kipindi ambacho walipelekwa utumwani kwa Musa, kwa Yusufu kupelekwa, inahesabika kuwa ni miaka 430. Kwa namba ya 400, kwa namba ya 40 kwetu inaweza kuwa mtaji kama Wakristo, kama jamii, kuipa maana namba yenyewe katika matukio mbalimbali. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kuwa namba hii ya 40 imekuwa maarufu sana na inatumika pia hata katika matukio ndani ya jamii yetu. Katika makabila kadhaa unapotokea msiba, baada ya siku ile ya kuzika wanakaa siku 40 kama siku za matanga za familia. Lakini pia katika jamii hizo hizo ziko jamii ambazo zikibahatika kupata mtoto, basi mama anawekwa katika siku za utakaso siku 40. Kwa hiyo si namba tu, lakini ni namba ambayo hata jamii zetu pia tuna matukio tunaadhimisha ndani ya hizo siku 40. Aidha, kwa upande wa kanisa tunazitumia siku hizi 40 katika kuyatazama maisha kama nilivyosema ya Musa kwa wana wa Israeli, lakini pia katika kipindi ambacho Yesu amejaribiwa na Ibilisi kule jangwani, nyikani, ambako pia amejaribiwa kwa siku hizi 40. Bila shaka kiroho tunachokitafuta hapa ni kikubwa kuliko tafsiri ya kimwili. Tafsiri ya kimwili inaweza ikagawanyika katika matukio tunayoyajua, na mara nyingi kama si zote, tafsiri ya kimwili inapotosha maana ya kiroho. Lakini kiroho ni kuona tunatembeaje katika jangwa la kiroho, kulitafuta neno la Mungu ili liwe uzima ndani mwetu. Hoja tunayoiona kwenye kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 4, Yesu anapofika mahali anapata mazungumzo na shetani akimwambia kwamba ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, badili jiwe hili kuwa mkate. Hiyo ni tafsiri ya kimwili. Tafsiri ya kiroho ni jibu liko pale Yesu anaposema mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo kwa Mungu. Wapendwa wa Kristo, tunapita katika jangwa, tunapita katika mahitaji magumu sana, na wakati mwingine tunalazimika pasipo kufunga. Tunaona na hata Yesu amefundisha kwamba pasipo kufunga mengine hayawezekanagi. Shetani anapomwonyesha jiwe kuwa mkate, Yesu anamuonyesha nguvu ya neno la Mungu kuwa ni uweza. Hivyo basi, katika hatua kama hizi za kujinyima na kujifunga, tutarajie mahojiano makubwa ya sisi wenyewe tuliofunga ama wale wanaotutazama pia kama tumefunga, kuona kama tunawezaje kuvuka katika yale tunayoyaombea. Mfungo ni kujinyima vitu tunavyovipenda. Mfungo ni kujinyima vitu tunavyovihitaji ili Tujitengenezee njaa ya neno la Mungu. Unapojinyima chakula, unapojinyima kitu unachokihitaji, ina maana una malengo, ina maana una matarajio. Kama mara nyingi tunafanikiwa kwa kusema ngoja tule maharage, tule dagaa ili tujinyime, tujenge nyumba, na mara nyingi tunafanikiwa. Tunapofunga tunajinyima vitu vinavyopendeza ili tutengeneze njaa, tutengeneze roho ya kutafuta, tutengeneze roho ya kupokea, tukutane na vile tunavyovitaabikia. Kwa hiyo ni rahisi basi kusema kwamba kufunga ni kutaabika, kufunga ni kuhangaika, kufunga ni kutafuta, kufunga ni kujiweka wakfu, kufunga ni kujinyima. Na kama tunajinyima kwenye mishahara ili tufanikiwe kujenga, basi ni dhahiri tunapojinyima katika vyakula kwa kufunga, basi yale tunayoyafungia tungetamani yawezekane. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Isiwe tu hoja ya kujinyima kulisha watu dagaa, kulisha watu maharage, kula mchicha, lakini kumbe baba huko nje ya mchicha na maharage ulioko nyumbani, baba anajichana. Ni vizuri kama ni dagaa tule dagaa, baba na mama tule dagaa. Ni vizuri kama ni maharage tule maharage, baba na mama. Isije ikawa kwamba maharage tunajinyima, nyumbani tunajinyima na maharage na dagaa, kumbe baba hajinyimi. Kama tafsiri ndiyo hiyo ya kujinyima iliyoko kwenye kufanikiwa baada ya kujinyima, basi tuna kila sababu tunapojinyima vya mwilini kwa ajili ya Bwana, tuna haki ya kumuomba atupe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaitafuta haki ya kukutana na Mungu ili kufanikiwa kwa vile tulivyojinyima. Sawa kwamba ni vya mwilini, lakini vidhihirike katika roho. Kwa ajili hiyo basi, hii ni sadaka pekee kwa Mkristo, tena sadaka inayopendeza sana ya kupenda kuthamini wokovu kwa njia ya msalaba, wenye hoja ya upatanisho na dhambi zetu. Tunatafuta nguvu ya msalaba. Tunatafuta kufanikiwa kupitia nguvu ya msalaba. Sawa, tunaweza tukafanikiwa, lakini Wakristo tunatafuta kufanikiwa zaidi kupitia nguvu ya msalaba. Hata kama ni vya mwilini, hivyo navyo tuvitafute kwa nguvu ya msalaba. Ninayakumbuka maneno, unaweza kutuwekea hapo, Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17 na 18. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17 na wa 18. Tuione nguvu ya msalaba inavyoweza kufanya kazi. Mlango wa kwanza mstari wa 17 na 18. Anasema hivi: maana Kristo hakunituma ili nibatize mtu yeyote mwingine, Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima na maneno, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Na Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 14, tutafute nguvu ya msalaba ili tuone namna ya ambavyo tunaweza tukaitumia mahali popote tulipo. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 14. Na unasema hivi: Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa, nami na mimi kwa ulimwengu. Amen. Kazi yetu kubwa tunapoyatambulisha majira haya ya toba na majira haya ya Kwaresima, tunatafuta nguvu ya msalaba. Kama msalaba ni ushindi, kama msalaba ni mafanikio, kama msalaba ni kutoka, basi tukumbuke ya kwamba wenyewe unabebwa kwa machozi. Unabebwa kwa machozi. Wanawake walipomuona Yesu amebeba msalaba, wakaanza kumsifia, lakini yeye akawaambia, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Maana kama mti mbichi wameutenda hivi, itakuwaje kwa mti mkavu? Bila shaka mimi na wewe ni wakavu tunaotafuta kuimarishwa ama kubadilishiwa hadhi ya kuwa wabichi na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tunapoyaendea majira haya, tunayaendea katika machozi. Hatubebi furaha, tunabeba machozi. Kwani kwa Mkristo, msalaba kwa Mkristo ndilo lango la mbinguni, kama tunavyoimba kwenye wimbo namba 427. Wimbo huu sijajua kwa nini umewekwa nje kwenye utaratibu wa zile nyimbo za Pasaka, wimbo namba 427, lakini unatukusanya kwa pamoja kuliona kusudi la Mungu kwetu kwamba msalaba unahitaji kubebwa bila aibu, unahitaji kuelezwa bila kificho. Wenyewe ndio lango la sisi kuingia mbinguni. Tutaimba beti la kwanza. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurazini hapo. Hakuna haja ya kuona aibu kwa kile unachokiamini. Pia hakuna haja ya kuona mashaka kwa yale unayoyajua.
Kama ndivyo basi, kumbe chochote kilicho lango ni cha kukithamini. Yako mafundisho tunayopita kwayo hata watoto wetu walio malango, namna ambavyo tunavyowaombea. Hata vyovyote vilivyozaliwa vya kwanza kwetu, namna tunavyovitunza. Nadhani nilifika kwenye familia ya msharika mmoja hapa wakati tulipoenda kushirikisha sakramenti ya meza ya Bwana kwake, tulikuta zile redio za zamani. Kwa wakati wangu mimi zilikuwa zile zinazomweka mweka zile, watu wametunza. Kumbe kilicho lango ni cha kutunza. Na kama ndivyo basi, msalaba ni lango kwetu la uzima wa milele. Wapendwa wana wa Mungu, leo tunakumbushwa kwenye kitabu cha Yoeli kwa maneno mazito sana ambayo hayapatikani wakati mwingine mahali popote isipokuwa kwa Yoeli. Na yeye anaposema nirudieni mimi. Najaribu kuwaza na kufikiri kwamba kwa nini mwanadamu hakuona wajibu wa kurudi bila kuambiwa arudi? Kwa nini mwanadamu ameshindwa kuishtuka kama alivyoishtuka mwana mpotevu na kuona nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi, nyumbani kwa baba yangu kuna chakula? Kwa nini tumeshindwa kung'amua hiyo mpaka Mungu mwenyewe anasimama anasema nirudieni mimi, na kutuelekeza namna tunavyoweza kumrudia yeye, ambako baadaye tutakuja kuona. Ukikiangalia ni kitabu kidogo, kina nyaraka chache, kitabu kilichoandikwa karne ya 8 kabla ya Kristo. Tuna maombi mpaka ya kung'oa milima, na katika ulimwengu wa mwili haujawahi kung'oka hata mmoja. Kuna wakati tunaomba maombi magumu sana ya kupafanya mahali palipopotoka parekebishwe, kujaza mabonde, lakini katika ulimwengu wa mwili haujawahi kuona mlima ukang'oka. Japo ile milima ya rohoni, katika ulimwengu wa roho ile milima inang'oka sana. Bwana asifiwe. Tena anasema lakini namna hii, lakini maombi ya namna hii hayawezekanagi isipokuwa kwa kusali na kwa kufunga. Nikawa na tafakari maneno ya Yoeli magumu. Moja ya maneno yake magumu ni haya. Ukisoma Yoeli 1 mstari wa kwanza na wa tatu, ameweka maneno magumu sana pale. Na kama hamtajali naomba tuyasome. Ameweka maneno magumu sana ambayo wakati mwingine yanatupa kutafakari mambo mazito. Yoeli 1:1-3 anasema, neno la Bwana likamjia Yoeli mwana wa Pethueli, sikilizeni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwapo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Alafu kama kuna neno ambalo huwa tunalipenda sana kulizungumza, ndilo ambalo liko hapo anaposema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyo Sazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Kama nilivyosema, kwa kuwa hoja yake kubwa ni kumwandaa mtu kwenye kila mwisho wake awe na mwisho mwema. Hakuacha kuiambia Israeli na kutangaza mwisho wa mila na desturi, miiko na matambiko, na mwanzo wa imani mpya ya Yesu Kristo, mwanzo wa msalaba. Hata hivyo, Mungu anaruhusu na anautaka ulimwengu utubu kwa maombi ya saumu. Ninakumbuka Wakatoliki wana wimbo mmoja wanasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Hawa wametoa hapa. Sasa tuimbe vizuri kuwasapoti wenzetu. Twende. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa mioyo yenu yote. Kurudi kwa Bwana, kurudi kwa Bwana kwa mioyo, kwa toba ya kufunga tumekwisha kuona. Lakini pia Yoeli anafundisha toba ya kulia. Hapa ninakumbuka sana, utaenda kusoma mwenyewe kitabu cha Mwanzo mlango wa 43, utaanzia mstari ule wa 25 na kuendelea pale. Mwanzo mlango wa 43 mstari wa 25 na kuendelea pale. Lakini kwenye mstari wa 30 Biblia inasema Yusufu alipowatazama ndugu zake akalia sana. Ikumbukwe Yusufu hakuagana na ndugu zake. Yusufu hakupata nafasi ya kuambia ndugu zake kwa herini. Aliachana nao katika mazingira magumu sana. Na Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye aliyeanza kuwatambua. Alipowatazama alilia. Lakini Yesu pia alivyofika kwenye msiba wa Lazaro, alivyotazama umati, alivyokutana na Martha na Mariamu ndugu zake, umbu lake, Biblia inasema akalia sana, mpaka waombolezaji wakasema, ona namna alivyompenda. Lakini Yesu wakati anaenda Yerusalemu, katika ndani ya siku hizi anaingia Yerusalemu, akaulilia Yerusalemu. Kumbe maombi ya kulia yanaruhusiwa. Kumbe maombi ya uchungu yanaruhusiwa. Na Yoeli anasema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa toba ya kufunga, kwa toba ya kulia. Yusufu alilia machozi alipowaona ndugu zake. Bila shaka yalikuwa ni machozi ya furaha. Nakumbuka kwenye mistari hiyo aliwauliza ndugu zake baada ya kutambuana kwamba ni ndugu zake, akawauliza, baba yangu ni mzima? Ndugu zake walilia sana. Wapendwa, kumbe maombi ya kulia ni maombi ya kutengeneza uchungu wa kukutana na kizuri cha baadaye.
Hata Yesu alipomfufua Lazaro alilia, lakini baadaye alifurahi alipoona Lazaro amefufuliwa. Katika kipindi hiki tunapotafakari siku 40 za kufunga, siku 40 za kulia, siku 40 za kuomboleza, tutaona hapo baadaye. Tunayo nafasi ya baadhi ya mambo ni vizuri tukayatolea machozi. Mimi siamini kama una mtoto mtukutu, umeomba vya kuomba, alafu usiombe kwa kulia. Tumejifunza hapa kwenye semina ya Mwalimu Mkumbo namna ya maombi ya mzigo, na wala sio mzigo wa maombi. Mzigo wa maombi unaweza ukapewa na mtu, lakini maombi ya mzigo ni ya kwako mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini Yoeli anafundisha jambo la tatu juu ya toba ya kuomboleza. Hapa ninayakumbuka maombi ya Ayubu mlango wa 42 mstari wa 6. Aliomba maombi ya kuomboleza, ya kujipaka majivu na kuvaa magunia, maombi ya kujidhiki, maombi ya kujitafuta. Maombi ya kuomboleza ni maombi ya kutafuta amani ya mwili na roho. Hapa ndipo ninapokumbuka neno moja zuri kwamba hapa mtu anaomba hanyamazi mpaka kieleweke. Sio maombi ya siku moja haya, ni maombi ya mwendelezo. Danieli pia aliomba maombi haya ya mwendelezo, maombi ya kuomboleza, Danieli 9 mstari wa 3. Lakini nyakati za Esther na Mordekai, Esther pia aliwaambia jamii ya Israeli kwamba hapa sasa tufike mahali tuombe kwa kujigaragaza kwenye majivu na kuvaa magunia. Kama unachokitafuta ni cha thamani na hujakipata, tumia maombi haya ya Ayubu, Ayubu 42:6. Tumia maombi haya ya Danieli 9:3 na maombi ya Esther kwa Mordekai, Esther 4 mstari wa 4. Pendwa, nikualike sasa kwa pamoja kuanza majira haya tukiwa na falsafa zetu hizi tatu: toba ya kufunga, toba ya kulia na toba ya kuomboleza. Nadhani kitabu cha Isaya kinaeleza vizuri. Nadhani ni Isaya 62. Nimalizie hapo na ya kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza. Anasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na kama wokovu wake kama tai wakayo. Anasema kwa ajili ya Sayuni siwezi kunyamaza. Unakumbuka maombi ya Ana kwa nabii Eli, mpaka Eli akamwambia nyamaza sasa, kwani watoto wa mke mwenzio si sehemu ya watoto wako? Akasema hujui uchungu wewe, raha ya mwanamke ni kunyonyesha, wewe hujui, wewe hujui. Lakini waulize waliopita kwenye msalaba wa namna hiyo. Maombi ya kutokunyamaza, maombi ya kutokutulia.
Mungu akupe neema na Mungu akufundishe kutumia haya mambo matatu hata katika maisha yako ya kawaida. Na niwakaribishe sasa katika siku hizi 40 ambazo kwazo tumezieleza zikiwa na baadhi ya matukio na ibada mbalimbali ambazo tutazitaja vizuri. Niwaombe tushiriki kwa pamoja. Na kuanzia kesho wale ambao mtafunga, tutajitahidi kuielekeza ofisi ya mchungaji kuwa na kifungua kinywa ili tufungue kwa pamoja, alafu tuombe kwa pamoja. Saa 12 utakimbia hapa kwenye msalaba. Wewe ukifika usitake kujua nani hajaja nani hayupo. Ng'ang'ana na la kwako. Ukimaliza basi utapitia kwenye ofisi ya parishweka hapo. Tutahakikisha kwamba tutakuwa na uji kwa kadiri Bwana atakavyotujalia, ili tuyafanye pia maisha ya mwilini yasidhurike, bali iwe ni furaha kwa kuwa tunachokitafuta kimejificha zaidi. Bwana asifiwe. Tunachokitafuta kimejificha zaidi. Kwaya, karibuni sana. Kwaya wanapoimba tutamshukuru Mungu kwa sadaka na kujiandaa kuimaliza ibada yetu ya leo. Mungu atupe mapumziko mazuri ya kesho. Karibuni sana.
Tuna matumaini ya kumwona Mwokozi siku ile tukishafika kwake, nasi tutamwimbia Bwana wa utukufu, tutasifu jina lake milele. Ninaimba sauti kukuimbia wewe, nasi tutamwimbia Bwana wa utukufu, tutasifu jina lake milele. Ninaimba sauti kukuimbia wewe, nasi tutamwimbia Vitani atatuongoza vema, twende tukaione nchi ile ya ahadi, mbingu mpya tuliyoahidiwa. Ninaipaza sauti kukuimbia wewe, nasi tutamwimbia Bwana wa utukufu, tutasifu jina lake milele. Ninaipaza sauti kukuimbia wewe, nasi tutamwimbia Bwana wa utukufu, tutasifu jina lake milele.
Ukurasa wa 388 tunapoendelea na ibada yetu. E Mungu wa milele mweza yote. Ukurasa wa 388. E Mungu wa milele mweza yote. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Mungu Baba wa mbinguni, Mungu Mwana Mwokozi wa ulimwengu, Mungu Roho Mpatanishi, utusaidie Mungu mwenye huruma, kutoka uharibifu wa dhambi, kutoka uasi wa ubaya wa kila aina, kutoka hila za shetani, kutoka kifo cha radi, vimbunga na njaa, kutoka vita, chuki na uhasama, kutoka kifo cha ghafla, kutoka kifo cha milele. Kwa kuzaliwa kwako, kwa kufa kwako msalabani, kwa kufufuka kwako na kupaa kwako, siku zetu zote za kuteseka, wakati wa kufa kwetu, siku ile ya hukumu. Mungu mwenye enzi, tunakuomba usikie na kutukubalia maombi yetu. Tunakuomba uangalie shida zetu nyingi, utuokoe na nguvu za dunia na shetani, ili tuwezeshwe kushinda na kukaa katika umoja wa waumini wako pamoja na wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukikushukuru pia kwa sadaka hizi ambazo watoto wako tumekutolea, e Bwana, zikaitende kazi yako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Tupokee baraka za Mungu wetu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae kwa sala kimya. Sikie kuomba kwetu. Amen. Bwana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Niwashukuru pia kwa kuja.
Katika ibada ya leo ya siku ya kwanza ya siku ndani ya siku 40 ya siku ya Jumatano ya Majivu. Mungu awabariki sana. Maombi yetu ya mfungo ya hapa usharikani yatakuwa ndani ya siku za kazi, kwa maana Jumatatu mpaka Ijumaa, kama zilivyo semina zile mbili ambazo tutazieleza baadaye. Siku za Jumamosi na Jumapili ni maombi binafsi na hivi, lakini yale ambayo tutaendelea kuyaratibu hapa ni yale ya ndani ya siku za kazi. Kwa hiyo kesho tutaendelea hapa, na najua tunao watumishi mbalimbali, tutapeana zamu za kusimamia hayo maombi kutegemea na hizo siku, tutaziratibu vizuri. Kwa hiyo kesho tutakuwepo hapa ndani ya yale maombi. Tukashauri kwamba yawe pia na ombi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu, lakini maombi kwa ajili ya maendeleo ya usharika wetu na maombi kwa ajili ya roho ya umoja katika usharika wetu. Kwa hiyo hayo matatu kitokea umefika, basi ndani ya hayo na yale utakayokuja nayo ni vizuri tukayasimamia, maana ndiyo patano letu. Muda ni saa 12 kamili, na ukimaliza unaruhusiwa tu kwenda, maana ni maombi binafsi. Lakini ni vizuri pia tutaachilia na sadaka, alafu ratiba zingine zitaendelea. Lakini ukimaliza tu basi ofisi ya Parishweka itakuwa imetusaidia kutuelekeza vizuri. Lakini vizuri ukawa umepata kifungua kinywa. Lakini hata kwa wewe ambaye ikitokea haujafunga lakini unapenda maombi hayo na pia unapenda kufungulia kwa kufungulia kinywa, basi unakaribishwa. Hatunywi uje kwa sababu tumefunga, hatunywi kifungua kinywa kwa sababu tumefunga, lakini pia ni afya ya mwili, si ndio jamani? Kwa hiyo sio ukasema mimi sikufunga, si hapana, tunakukaribisha. Niwatakie siku njema na baraka za Mungu ziwatunze na kuwafunika sasa na hata milele. Naomba tusimame tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tunaenda kwa amani ya Bwana. Nikutane na kamati ya uinjilisti kidogo.